Tulisema kuna third way inakuja, na hiyo inakuja kama tsunami, haikuji kupembeleza, inakuja kufagia watu wa serikali wote. Tukisema ma MCA wamekuwa huko Kericho, hata kusoma tu ile petition amepeleka kusoma inamshinda. Tuliona hata kuna wabunge wengine siku ya kukula kiapo kusoma inamshinda, na watu wanatoka huko tu Kericho. So sisi hatuko hapa kusikiza propaganda hapa. Sisi agenda yetu tu ni moja, hii serikali lazima iende, kwa sababu ukiangalia hawa vijana youths wako wengi, na ukiona youths hiyo achielewi anafuata serikali, wewe inafaa tumchunguze, hayuko sawa huyo, kwa sababu ukiangalia kuna vijana wamekuwa hapa mayouth, wamekuwa upande wa serikali, lakini mimi wameona kuna youths wenzao wamekuja, wametoka kwa serikali, wamekuja kuunga youths wenzao.
Nyumbani. Uko sawa kijana?
Sasa wewe ukiwa youth na uko pande ya serikali bado, wewe inafaa tukuchunguza huko sawa.
Umevuta bangi.
Ukikuja kusimama hapo na propaganda mingi, Rais Ruto amekuwa na promise mingi, ametenga vitu mingi. Hata juzi ametenga watu kutoka huko Nyeri, huko Meru, sijui wapi. Hao watu wamekuja hapo wakaambiwa wakimaliza mkutano kila mtu 10K, walimaliza walikuwa wanalilia hapo. Aliwatenga hapo. So sisi agenda yetu ni moja tu. Hii muungano imetengenezwa, sasa imekuja kutengeneza ati bila mnafikiria ati ni moto ya makaratasi. Unajua hata Ruto mwenyewe mahali amekaa sana anajua ni kubaya. So ukiona analia anaambia wabunge ati wanachukua corruption, anataka wamuimpeach mapema atoke. Asifike wakati aipike. Hataki aibu huko mbele. So sisi agenda yetu ni moja. Na vijana washatengeneza kati yao vizuri. Mtu anasimamisha ninatembea. Anatembea na kuja kuosha Ruto tu mwosho mmoja tu ameenda.
Mr. Speaker.
Sisi ukiangalia mtu kama Raila, Raila akikuja alikuwa kijana, hakukuwa mzee, si alikuwa kijana.
Mr. Speaker.
Alifanya hakufanya.
Mr. Speaker, unajua ni rafiki yangu. Hata nimemronga aende kuongea kwa niaba yetu. Sasa mimi nashindwa. Ukiangalia Third Alliance, ukiangalia Sifuna ni wa ODM, Babu Owino ni wa ODM. Hao watu wote ni yani ni ODM tunatengeneza. So kutuambia anatembea anakuja peke yake, tumpe kiti inawezekanaje? So Mr. Speaker, ni ule mtu anaenda kupea kiti ni Raila Amolo Odinga. Because hawa ni watoto wa Raila, sio wanatembea. Natembea hawezi fanya kitu. So aliambia tu chama inatembea ni gani?
Hiyo chama imetengenezwa inaitwa CORD.
ODM.
Na hiyo chama mwenye anabeba bendera anatembea.
Yeye amekuja na nini kwa meza?
Kwa sababu sasa ukiangalia kama huyu rais wetu Ruto, hata huko kwa atapata kura zote. Na ukiangalia kura zilimpitisha ni kura ya Central. Sasa kama Central ametoka, atatoa wapi kura? Ukiangalia kuna huyu mwingine huko kwetu anajiita ati yeye ni Pope. Sijawahi ona Papa wa Roma akiwa na bibi wawili. Hiyo ndio wa kwanza kuona. Hao ndio watu wanadanganya Ruto. Ukiangalia tuko na mwingine manager huko Western anaitwa Mudavadi. Ni mtu hana kitu yote kwa ground. Hao ndio watu wako na Ruto. Watamletea nini? Hawa vijana ndio waletea Ruto kura na wametoka kwake wote. Sasa kama wametoka, nani atachaguliwa? Atachagua huyu Ruto arudi. Ila mnakuja kutudanganya hapa ati hao vijana ni moto ya makaratasi. Unajua nyinyi shida yenu hamna seti kusikia muziki, mnasikia, lakini shida yenu kubwa ni njaa. Njaa ndio inasumbua watu wa serikali. Hawajielewi. So sisi mkikuja kwetu, sisi tuko sawa, tuko na mahali tutawa host, kama ni chakula opposition tuko nayo kwa wingi, kama kila kitu tuko nayo. Hata sisi watoto tunasomesha kwa pesa yetu. Pesa yetu mingi Ruto amechukua amepeleka hapa kwa jana. Sisi tulisema hatutapiga kelele, tunangoja hiyo chani iishe, tukuje tumuulize hii pesa umetoa, budget yake ilikuwa wapi?
Hapo sawa.
Akituambia mahali hiyo budget ya hiyo pesa amepeana kwa chani, kwa sababu huwezi kumtu mshahara yako haifiki milioni 2, alafu unakuja kusimama unatoa milioni 10, unatoa sijui milioni ngapi. Hiyo pesa unataka kujua inatoka wapi? Unajua ukisema hapa ati watu wameua watu wengine, kuna watu wameua watu wengi hii Kenya, lakini sisi hatuongeangi, tunanyamaza tu. Wengine wakiuliwa, wabunge wanasema ati watu wengi tu hapo wanakufa. Ati kitu tunafanya tuna symbolize na move on. Pia sisi walikufa wengine tukasema hata sisi tunafanya nini, tuna move on tu. So Watu walikufa huko Eldoret. Hawakuwa watu, zilikuwa kuku. Si walikuwa watu. Jacob Juma alikufa hapa. Hatukuongea, tulinyamaza. Musanda aliuliwa hapa. Hatukuongea, tulinyamaza. Ilikuwa juu ya election. So ukikuja kusimama hapa vitu zingine ukiongea, fikiria ndio ukuje kuongea. Sisi msimamo yetu Ruto ni one term. Arudi.